Jemedari Saidi, Simba walipoteana wapi? Kijana niliona si Nyoni mara winga mara si nini, yani kikosi kama kilivurugika vurugika.
Na matatizo ya kwangu mimi hicho kinaweza kuwa sababu ya matokeo mabaya walioyapata. Ingawa sababu nyingine ni ubora ambao Azam waliuonyesha kwenye kiwanja.
Ndio.
Na Simba kwenye ubora wake tangu mwalimu Mgunda amekuwepo, imekuwa ikicheza na viungo wawili ambao wana kaliba karibia zinazofanana.
Ndio.
Wakabaji, huyu ni Kanute anasaidiana na Mzamiru Yasini, na ambao wote jana hawakuwepo.
Ndio.
Lakini upande wa nyuma kwenye mabeki, fullback wa kulia amekuwa kama sio Shomari Kapombe basi ni Israeli Patrick Mwenda ndio amekuwa akicheza kule upande wa kulia, ambao wote wawili jana hawakuwepo.
Ndio. Hakuwepo.
Na badala yao alikuwepo kule Rasonyoni, lakini katikati alikuwepo Mkude, alikuwepo na Nasoro Kapama.
Ndio.
Eneo la ushambuliaji mwalimu aliamua kuanza na Habibu Kyombo, lakini pia alikuwepo Philip Moses. Sio? Mimi kwangu haya ndo maeneo ambayo yametengeneza matatizo kwenye namna ya kucheza kwa jana kwa Simba, na kiasi kwamba wakashindwa kabisa kutoka kule chini walikokuwa, chini kwa maana ya so umilikaji wa mpira. Inawezekana Simba walikuwa wanamiliki mpira vizuri, lakini matukio muhimu ya kwenye mpira, matukio makubwa yaliyokuwa yanaweza kutengeneza goli mengi yalikuwa yanatokea kwa Azam kuliko Simba. Ukiliangalia goli lenyewe lilivyokuwa, kwanza unawasifia Azam kwa sababu katika sajili zao walimsajili goalkeeper. Na nilisema hapa goalkeeper siku zote huwa ni 50% ya ushindi wa timu. Ahmada alipodaka mpira kukiwa na msitu wa watu, alichokifanya akakimbia mbele akaanzisha mashambulizi kwa kumrushia Isandala ule mpira, kama amempasia amemrusha kwa mkono.
Kama bwana nenda.
Kazi kubwa ya magolikipa mojawapo pamoja na kuzuia ni kuanzisha mashambulizi.
Ni kuanzisha kuzuia, kuanzisha ndio.
Kuanzisha mashambulizi kwa namna ambayo anaona kwamba italeta athari kwa upande mwingine. Kweli Isa amesogea ndani pale akapiga pasi moja nzuri tu ikaenda kwa Ayubu. Ayubu akarudisha kwa Akaminko. Akaminko yeye ndiye ambaye alitoa pasi kwa Dube ambaye alifungua kutoka ndani sasa akaenda nje. Sasa alipopokea mpira Dube Prince, kwenye mpira kuna vitu viwili muhimu sana unatakiwa uvitumie ipasavyo, na Dube alifanya hivyo. Na vitu hivyo ni space na time, muda na nafasi.
Na nafasi unayopata.
Alivyofungulia kule nje akapewa mpira. Alivyopewa mpira, unajua wakati anafunga Simba walikuwa na mabeki watatu kwenye 18 yao, na yeye alichukua mpira pembeni akaingia kwenye 18 kidogo. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye alikuwa wanne alikuwa goalkeeper. Sawa. Simba hawakureact wale mabeki, walimpa muda wa kutosha Dube. Na Dube ule muda wala kutaka kuutumia wote, yani yeye alichokifanya ni kucontrol, alivyogeuka amevuta mmoja akageuka, akaona space kubwa, akakevu mpira. Ukikuta mchezaji wa kaliba Dube, mchezaji kama Mayele alivyo, Aziz Ki wanaweza kukufanyia vitu kama vile, Fili wa Simba yule anaweza kukufanyia vitu kama vile, na wachezaji wengine ambao tumewahi kuwaona wa mbele huko, ukimpa nafasi kubwa kama ile, au hata Makanga George anaweza kufanya kitu kama kile.
George. Na alimfunga Manula goli kama ile.
Lakini unajua kwa nini? Kwa sababu mimi kwangu yule mtu aliyekuwa karibu na Dube alifanya makosa, alitakiwa kumsogelea karibu zaidi, kumtrack him down, kwa sababu kulikuwa na watu nyuma wawili, ukipigwa chenga wewe anakuja mtu mwingine, lakini yule anaendelea kuchelewa kwa sababu anapokupiga chenga hawezi kukupiga chenga na kupiga, lazima afanye kitu kimoja, aidha apige akubabue au akupige chenga atafute ile space, anakuja mtu mwingine.
Ndio.
They gave him enough space, akageuka, wao wamekuja tu wanamwangalia, akakevu. Lakini tuwe wazi, Dube amefunga goli kwa ustadi.
Mkubwa. Yaani ameonyesha kwamba yeye ni professional.
Lile ni aina ya goli ambalo anaweza kufunga goalkeeper wowote. Wowote yule.
Anafungwa.
Yoyote yule. Goalkeeper yoyote anafungwa. Yes. Watu wamekuwa wakimuandama Manula. Amefungwa goli na Aziz Ki, sio amefungwa na Makanga, amefungwa Lile pale sio amefungwa na Mapinduzi Balama, watu wanayaweka magoli yanapigwa mbali, ni kwanza ndio udhaifu wake. Kwanza goalkeeper wote mzuri anafungwa. Tianza kufunga goli lolote, anza kufunga mpaka goli la tobo. Sawa. Na magoli mazuri huwa wanafungwa.
Yaani la tobo kama ile ambayo kapigwa Diarra.
Yes, magolikipa wazuri huwa wanafungwa magoli mazuri pia. Tena magoli mazuri wanafungwa magolikipa wazuri. Na katika engo nyingi ambazo wao hawategemei. Mi kwangu katika magoli hayo yote niliyoyataja, hakuna goli ambalo naweza kumpa goalkeeper lawama moja kwa moja.
Eh?
Yes, sina.
Abebi lawama moja kwa
When the ball is well hit, goalkeeper nafasi yake ya kuokoa ni ndogo kama mpira umelenga target.
When the ball,
Nami is well hit.
yani kama unaenda kwa kasi, kwa nguvu.
Kama mpira umepigwa vizuri, vizuri kabisa kwa nguvu nzuri, alafu ukawa unalenga goli, nafasi ya kuingia ni kubwa kuliko ni kuokolewa.
Ah, bwana we.
Kabisa, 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 kabisa.
Eh?
Na sehemu yoyote. Jamani, tukumbukane 2010. Sawa? Ilitengenezwa mpira uitwa Jabulani.
World Cup ile ya Afrika Kusini.
Si ndio? Kocha wa magolikipa wa sasa wa Simba alikuwa golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania wakati Tanzania inafunga goli 5 na Brazil. Si mnakumbuka? Mwalimu Mohamed Shilton.
Ndio.
Ulipigwa mpira na fullback wa kushoto ule anaitwa nani wa Brazil, kwa anaitwa wakati ule kwa PSG kama sikosei. Mpira unajua ile Jabulani ilitengenezwa katika namna ambayo inaweza ikayumba ikiwa karibu, ikiwa ikupigwa vizuri, ukienda golini unayumba namna hii. Na mipira.